Siku ya leo natamani sana nigusie katika eneo la somo linaitwa chanzo cha matatizo sugu. Kwa natamani sana tujifunze katika eneo hilo ili pia kuna kitu ambacho kitaweza kukusaidia na kuweza kukuvusha hapa na pale unapokuwa katika dunia hii, maana dunia ina mambo mengi sana na ni dunia nzuri ya watu wengi wa Mungu, lakini kati ya watu wengi kuna mambo pia ambayo tunaona saa nyingine huyaelewi. Sasa leo nataka nikueleweshe, lakini pia kukufundisha ili pia uweze kujua kwa habari ya kwamba Mungu huyu aliyekuumba anakupenda sana, lakini pia anakuhitaji sana, na kuna kitu ambacho atakitenda katika maisha yako. Tutaangalia neno siku ya leo. Nimetangulia kusema somo letu litakuwa na kichwa cha habari kinaitwa chanzo cha matatizo sugu. Kuna matatizo sugu sana ambayo yanatesa watu wengi, na kuna vitu sugu ambavyo vinaharibu hatima ya watu wengi, lakini pia ndoto za watu wengi, lakini pia na mipango ya watu wengi sana. Kwa hiyo moja ya tatizo la leo tutaenda kuliangalia ni tatizo la aina gani, na nimezungumzia mwanzo kwamba leo tutasema kwamba somo letu lina kichwa cha habari chanzo cha matatizo sugu. Ni kweli una matatizo ambayo ni sugu, kuna matatizo ambayo si mazuri, huyapendi, umejitahidi kuyashinda lakini imeshindikana. Umejitahidi hapa na pale kushinda changamoto ambayo unaona inakuforce kukuishi wewe, lakini huitaki. Lakini kwa sababu ina nguvu kuliko wewe, imedumu sasa kipindi kirefu. Huenda saa ingine ninapoongea na wewe una miaka 10 na hilo tatizo ambalo ni sugu. Huenda ninapoongea na wewe kuna jambo ambalo unatamani siku moja ungepata msaada wa kulishinda, lakini imeshindikana. Lakini leo nataka nikwambie ndugu mtazamaji kwamba uwezekano wa kushinda tatizo lako upo, ila tu unahitaji wewe kuchukua hatua, lakini pia kujifunza na kusikiliza vizuri kwa kina, ili pia uweze kupokea jambo ambalo ni zuri katika maisha yako. Tutaangalia neno kwa haraka haraka siku ya leo katika kitabu kile cha Maombolezo sura ile ya kwanza na ule mstari wa pili hadi wa tatu. Kitabu cha Maombolezo sura ile ya kwanza, Maombolezo ya Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa pili hadi wa tatu, kwa ukomboa wakati. Maandiko yanasema katika neno la Mungu, anasema ulia sana wakati wa usiku. Ulia sana wakati wa nini? Wakati wa usiku. Anasema ulia sana wakati wa usiku na machozi yake yapo mashavuni mwake. Anasema miongoni mwa wote waliompenda hakuna hata mmoja wa amfarijie. Rafiki zake wote wametenda ila, wamekuwa adui zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayenisikiliza, maandiko yanasema ulia sana wakati wa usiku. Kwa nini tunalia sana wakati wa usiku? Ni wakati ambao tunakuwa tuna faraga katika mapumziko. Huenda umeshinda katika majukumu, lakini inapofika jioni unapata pumziko. Lakini katika kupumzika huko kuna wakati unakuwa unawaza kwamba hii shida nilionayo ambayo inanikabili kila wakati, saa ingine usiku wa manane, leo itakuwaje? Siku ya leo itakuwaje? Ni kweli huenda mchana umeshinda vizuri, lakini matatizo yako waga yanainuka usiku wakati umelala, yanainuka wakati wa usiku wakati unapumziko, yanainuka wakati unapotaka kupata pumziko kama watu wengine, kuondoa uchovu. Sasa leo Biblia inatufundisha katika Maombolezo sura ya kwanza mstari wa pili, anasema ulia sana wakati wa usiku na machozi yake yapo mashavuni. Kuna watu ambao wameingiziwa matatizo sugu ambayo inapofika mida fulani, majira fulani au wakati fulani, yale mateso yanakuwa ni makubwa sana, mpaka kuna wakati inakuchukulia hatua kwa habari ya kwamba unatamani usiku usiwepo, unatamani usiingie usiku, maana unapoingia usiku kuna taluki fulani inaanza kujijenga ndani yako, lakini pia kuna hisia fulani zinaanza kujijenga ndani yako, lakini pia kuna mawazo fulani yanazidi kukufunika kwamba itakuwaje siku ya leo, kama jana nimefanyiwa haya, je, usiku itakuwaje? Sasa leo tunagusa chanzo cha matatizo sugu. Napenda sana tujifunze moja ya neema ambayo Mungu amenipa, kanipa neema ya deliverance, kuwafungua watu, kuwaombea watu, lakini pia kuwasaidia watu, akiwepo mmoja wao ni wewe. Siku ya leo nitakufundisha, lakini pia nitakufungua katika jambo hilo ambalo ni tatizo sugu limedumu katika maisha yako. Anasema ulia sana wakati wa usiku na machozi yake yapo mashavuni. Asema miongoni mwa wote waliompenda hakuna hata mmoja amfarijie.
Kuna wakati matatizo sugu yanapokaa ndani ya mtu yana tabia ya kumtenga na watu wazuri. Unatengwa na watu wazuri ni kwa sababu ya matatizo yaliingizwa ndani, ni kwa sababu ya changamoto zilipandikizwa ndani, ni kwa sababu ya shida mbalimbali ambazo wamekutengenezea katika ulimwengu wa roho, na hizo shida zimeingia ndani yako.
Itabidi arudie, itabidi arudie tena.
Na baada ya kuingia ndani yako hizo shida ndo zinasababisha hata marafiki wazuri waliokuamini, marafiki wazuri waliokupenda wasikupende tena.
Itabidi arudie tena. Nikimwambia hapa zitakuwa zinarudia.
Kwa nini upendwe na kwa nini ukaribiwe na watu wazuri? Ni kwa sababu kuna nguvu au tatizo sugu ambalo limeletwa kuingia ndani yako. Shetani anapotaka kumharibia mtu hatima, namba moja, anaingiza kitu ambacho ni sugu kiishi ndani yake, au anaingiza tatizo ambalo ni sugu ili liingie ndani yake. Na tatizo sugu likifanikiwa kuingia ndani ya mtu, lina tabia ya kubadilisha mfumo wa mtu. Linapofanikiwa kubadilisha mfumo wa mtu, basi lina uwezo wa kumtenga na watu wazuri. Ndio maana unakuta watu wengi saa ingine wametengwa na watu wazuri. Kwa nini wametengwa na watu wazuri? Chanzo chake ni tatizo sugu lililopandikizwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ulia sana wakati wa usiku. Kwa nini analia sana wakati wa usiku? Ina maana kuna tatizo linalomuuzi ndani yake. Huenda hata wewe ni miongoni mwa watu ambao unapofika usiku au unapofika siku mpya, kuna namna ambavyo unawaza leo itakuwaje? Kama jana nimekutana na changamoto ya namna hii, hivi leo pia itakuwaje? Mungu ataenda kukufungua katika hiyo changamoto kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia wazi katika kitabu cha Maombolezo 1:2, anasema ulia sana wakati wa usiku. Anasema na machozi yake yapo mashavuni mwake. Anasema miongoni mwa wote waliompenda hakuna hata mmoja amfikiriaye, rafiki zake wote wamemtenda ila. Kuna wakati marafiki zako wana uwezo wa kukutenda ila. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana uwezo wa kukutenda nini? Wana uwezo wa kukutenda ila. Kwa nini wanakutenda ila marafiki zako? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kimeshapungua ndani. Wewe ni mtu mzuri kabisa, wewe ni mtu wa thamani kabisa, na mbingu zinajua kwamba wewe ni wa thamani, lakini matatizo yanapokuja hayaangalii sura, hayaangalii elimu, hayaangalii umbo, hayaangalii jinsia. Yenyewe yanakuja kwa ajili ya kumharibia yule mtu ambaye wanamtaka ili aharibiwe. Siku ya leo Mungu kanipa ufunuo kwamba niseme na wewe kwa njia ya YouTube, niseme na wewe kwa njia ya Facebook, ili ujifunze kitu fulani kwamba machozi unayoyalia si sehemu ya maisha yako, bali umepewa machozi. Shida unazozipitia au changamoto unayoipitia ukupewa na Mungu, bali umepewa na watu ambao wapendi wewe maisha yako yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo natamani sana Mungu atende kitu ambacho sio cha kawaida. Mstari wa 3, Maombolezo 1:3, anasema Yuda amehamishwa kwa sababu ya kuonewa. Nisikilize. Unapoona neno kama hili linasema Yuda amehamishwa kwa sababu ya kuonewa, ina maana kumbe mwanadamu anaishi duniani anaweza kapewa kitu asichokitaka katika maisha yake. Ndio maana tumeona katika Mwanzo anasema analia sana wakati wa usiku. Kwa nini analia sana wakati wa usiku? Ni kwa sababu kuna kitu kimeshaingizwa ambao ni mfumo wa kubadilisha utu wake au uhalisia wake. Lakini katika mstari wa 3, Maombolezo 1:3, anasema Yuda amehamishwa kwa sababu ya kuonewa, anasema na kwa sababu ya utumwa mkuu. Kumbe una uwezo wewe kuhamishwa na kupelekwa katika option nyingine usioitaka na ukaweza kuishi. Asilimia kubwa zaidi ya asilimia 99.9 tunasema watu wanaishi mambo wasiyoyataka, wanaishi mambo wasiyoyapenda, akiwepo mmojawapo ni wewe. Kuna vitu uvipendi lakini vinakuforce kukuingia. Kuna vitu vihitaji katika maisha yako lakini vinakuja na inabidi sasa ifikie hatua saa ingine unaona ni kama vile sehemu ya maisha yako. Lakini nataka nikwambie hakuna kitu kibaya ambacho ni sehemu ya maisha ya mtu, bali kitu kibaya waga kinatengenezwa kimuishi mtu. Katika Maombolezo 1:3 anasema Yuda amehamishwa kwa sababu ya utumwa mkuu, na kwa sababu anasema Yuda amehamishwa kwa sababu ya kuonewa na kwa sababu ya utumwa mkuu. Asema anakaa kati ya makafiri, asema aoni la yoyote, wote waliomfuatia wamepata Waliomfuatia wamempata katika ziki yake, wamempata katika ziki yake. Narudia tena, anasema Yuda amehamishwa kwa sababu ya kuonewa na kwa sababu ya utumwa mkuu, anakaa kati ya makafiri. Anasema aoni la yoyote, aoni la iwa yoyote, wote waliomfuatia wamempata katika ziki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatufundisha kwa nini Yuda amehamishwa na nini kinachohamishwa katika maisha yako. Shetani yeye anatengenezaga mifumo mbalimbali. Moja ya mfumo anaotengeneza ni kumwingizia mtu tatizo sugu. Anapomwingizia mtu tatizo sugu, lile tatizo si kwamba utalivaa kama mavazi tuliyoyavaa, bali ni kitu ambacho kinavishwa ndani ya nafsi yako, na kile kitu kinapovishwa ndani ya nafsi yako kinabadilisha utu wako halisi, utu wako wa ndani. Na kinapobadilisha utu wako wa ndani, unaanza kuishi maisha usiyoyataka, maisha usiyoyapenda. Mfano, kuna tukio moja utaliona muda sio mrefu. Kaka huyu unayemuona mahali hapa ni kaka ambaye alikuwa mzuri sana. Alikuwa ni kaka ambaye alikuwa anaishi kama sisi tunavyoishi. Lakini siku moja akiwa akitembea huku na kule, alikutana na mwanamke mmoja. Huyo mwanamke mmoja aliyekutana naye alimwambia, kaka, naomba nikupe muhindi. Kuja akasema, mimi sina hamu ya kula muhindi. Akasema, naomba upokee muhindi wangu. Lakini yeye hakujua mihindi tunaila, hata mimi mwenyewe pia napenda sana mahindi. Lakini kwa nini mtu akulazimishe kukupa muhindi wakati uko katika harakati za maisha yako? Yeye alishindwa kujua kwa nini huyu anamforce kumpa muhindi wa kuchoma, na kwa nini anamlazimisha zaidi ya mara moja kumpa muhindi wa kuchoma, na nini kilichoandaliwa kupitia muhindi wa kuchoma, ambacho ndo kitu hiki ambacho utakiona katika maisha yako kitakushangaza. Huenda hata nawe pia ni mwanga wa jaribu kama hilo. Huenda pia nawe ni mwanga wa jambo kama hilo ambalo labda huenda liliwahi kukutokea kama huyu kijana. Huyu kaka unayemuona mahali hapa tayari unayemtazama kwa njia ya YouTube au TV, television na Facebook, alipewa muhindi wa kuchoma na mwanamke mmoja, lakini hakujua madhara yatakayompata baada ya kuchukua muhindi wa kuchoma. Unashuhudia jinsi ambavyo hali alionayo baada ya kupewa muhindi wa kuchoma. Mwisho wa siku, baada ya muda mchache, akaanza kuingia kwenye tabia ambayo hakuwa nayo. Akaanza kuwa akilala anashiriki tendo la ndoa na mtu asiyemjua. Akaanza kuona anapolala tayari anashiriki na watu zaidi ya mmoja. Anasema nilikuwa na mke, unamshuhudia pale, lakini mke akamkimbia. Kwa nini? Ilifikia hatua nguvu za kiume zikaisha. Lakini anapokuja yule mwanamke wa kwenye ndoto ambaye aliingia kupitia muhindi wa kuchoma, nguvu za kiume zinakuwepo. Lakini akishatoka yule mwanaume wa kwenye ndoto, nguvu za kiume hazipo tena. Anasema nimehangaika kama jinsi unavyoona, amehangaika huku na kule akitafuta msaada kujisaidia au kujiponya, lakini imeshindikana. Ashukuriwe Mungu wa hii madhabahu, nilipokutana naye nikagusa, jinsi unavyoona anavyofunguliwa ndivyo tunavyoona sasa amerudi katika nafasi kama mwanaume mwingine. Huyu kijana mmemfanyia nini?
Unatembea na Yesu. Huyu kijana tulimfunga kila kitu.
Mlifunga nini? Mlifunga nini?
Tulifunga kila kitu.
Mlifunga wapi?
Kwanza ana nyoka huko.
Mlifunga Ikulu, mlifunga wapi?
Tulifunga huko. Hapo ana nyoka anakaa naye.
Mlifunga huko. Nyoka anakaa naye.
Anakaa
Nyoka wa rangi gani huyo?
nyoka mweusi yuko tumboni.
Nyoka mweusi.
Ameshazaa watoto.
Ameshazaa watoto tumboni. Amezaa watoto wangapi?
Amezaa watoto 200.
200. Watu wanakaa tumboni mwake.
Kuna mama mmoja.
Watu wanakaa tumboni mwake.
Kuna mama mmoja. Alimpa muhindi.
Alimpa muhindi wa kuchoma wa kupika.
Alimpa muhindi. Muhindi wa kuchoma.
Muhindi wa kuchoma.
Aliomba mara ya kwanza. Akamwambia, wewe uje kesho. Yule mama akampa muhindi. Akampa muhindi, muhindi katengeneza nyoka.
Akampa muhindi. Huo muhindi ndio akatengeneza nyoka ndani.
Nyoka. Sasa yule mama aliangalia.
Kumbe mtu anaweza akapewa kitu mwilini kikageuka.
Huyo mama aliangalia huyu kijana. Mbona kama ana kitu kikubwa sana huko mbele.
Aliona kama na kitu kikubwa.
Atakuja kusumbua huko. Lakini akasema ngoja nikomeshe. Kesho nampa muhindi.
Akampa muhindi.
Akampa muhindi wa kuchoma.
Maeneo gani, sehemu gani muhindi alipata?
Alimpa muhindi wa kuchoma.
Wa kuchoma wapi?
Alipata huko Neo.
Tulia, tulia, mbele.
Mbona kuna mama mmoja ni mchawi mkubwa.
Mchawi.
Anauza mihogo.
Anauza mihogo na mahindi.
Hapo analala naye usiku. Nakuja anamshikashika.
Anakuja anamshikashika.
Ameshamaliza biashara.
Anashika kijiji.
Anashika kijiji, ameshapiga kila kitu. Huko biashara ameshamaliza. Ameshapiga kila kitu. Siku moja akapeleka sadaka kanisani. Alipeleka shilingi ya mama. Huyo mama alichukia sana kwa Bwana alipeleka sadaka.
Alichukia. Okay.
Lakini alivyokuja Lakini anatoka kanunua tumbi. Kununua tumbi ile ameanza kuitumia. Lakini akiingia kwanza maji kianza kusukuma na linadondoka. Kinyesi kinatoka, kinatoka.
Ikulu panawasha huko.
Kinatoka, kinyesi kinatoka, kinyesi.
Kumbe ndo mama amekamata.
Mama amekamata huko.
Amekamata huko.
Watu wanasaidia.
Anamiliki kijiji.
Anamiliki ameshamaliza kitu.
Ameshamaliza kila kitu.
Na mizimu ni mikali. Mizimu ya kwao ni mikali.
Alichukua kupitia nini? Kupitia muhindi.
Alimpa muhindi, tunakwambia alimpa muhindi.
Muhindi wa kuchoma.
Muhindi wa kuchoma.
Huyo mama anakaa Nera pale.
Anakaa mela huko mama anakaa.
Anauza barabarani mahindi.
Anauza, sasa hivi anauza mihogo.
Sasa hivi anauza miogo. Ameacha kuchoma.
Ameacha alimpa muhindi, huo muhindi ukatengeneza nyoka.
Alimpa kipande, alimpa mzima.
Alimpa muhindi mzima.
Alipokula muhindi huyu akawa na nyoka tumboni.
Huo muhindi ukatengeneza nyoka, kwa nyoka analala kabisa na akija kwenye maombi nyoka anapiga makofi.
Anapiga makofi.
Anasinzia kitanda.
Anasinzia kitandani.
Akisikia mchungaji anahubiri anahubiri. Yeye mama huyu mchungaji kwani ana muda gani kumsaidia kijana? Mama anakuja anacheka cheka cheka.
Anakuja anacheka cheka.
Akisikia sauti yako, mama kila kitu kinakuwa anaishiwa nguvu, anaishiwa nguvu.
Anaishiwa nguvu.
Anasema mchungaji huyu kwani ameshindikana. Anasema hamna kitu, hamna kitu.
Kwa sehemu zake za siri ziko wapi huyu baba? Alipeleka wapi? Huyo mama alipeleka wapi?
Ile ziwani, sikwambia ziwa Victoria huko.
Alipeleka wapi?
Ndio unaenda naye kuogelea.
Ziwa Victoria. Mlienda kuogelea ndio mlizipeleka.
Unaenda kuogelea naye vile.
Ndio zimehifadhiwa. Kwenye chombo gani?
Kwenye kuna chungu kikubwa kile kwa Victoria huko kuna watu wengi.
Chombo kikubwa.
Kuna watu wengi huko.
Kwenye hicho chombo ni diaba ni nini?
Humo humo. Humo humo hii chungu kikubwa hii.
Chungu kikubwa. Kuna watu wangapi huko kwenye hicho chungu?
Kuna watu, kuna washirika wanaenda pale.
Kuna washirika.
Lakini wewe wanakujadili sana.
Wanajadili.
Wanasema huyu Erick huyu kwa nini anasumbua? Anasumbua. Eti wewe unasumbua.
Mimi nasumbua.
Eti kwa nini watumishi unawazidi? Eti kwa nini eti wewe una nini? Kwa sababu wewe una nguvu sana. Yaani wewe una nguvu sana.
Na nguvu sana. Ya, mimi Mungu ameniteua.
Amekuteua, tunakwambia unatembea na Yesu kila wakati. Yaani Yesu yuko nyuma yake, Yesu hakuachi. Yesu hawezi kuacha.
Hata leo mnarudisha sehemu zake za siri leo. Mliozichukua. Na huyo nyoka tumboni anakufa. Mliomwekea upupu kijijini. Mliompandikizia mauti. Kila mahali sehemu za siri. Leo mnaachia. Leo mnaachia. Uliyempa muhindi barabarani wa kuchoma. Huyo nyoka anakufa tumboni. Nyoka waliozaliwa tumboni. Mayai ya nyoka yaliyokaa tumboni. Leo nayang'oa mayai ya nyoka. Choma kwa moto. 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 Leo mnamwachia. Leo mnamwachia. Namtapisha wa Mungu. Kalishe, msimamishe. Simama juu. Simama juu bado. Bado kazi inaendelea. Kazi iendelee. Kazi iendelee hapo sasa. Mnaotembea na kauli ya rais, kazi iendelee. Haya, leo mnamtapisha huyo nyoka. Au nyoka anawatapika. Nyoka anawatapika. Out in the name of Jesus. Nyoka wa kichawi. Mayai ya nyoka mliompa Nera huko kupitia mahindi ya kuchoma. Toka nje. Toka nje. Nyoka wote 200. Leo mnatoka. Mnatoka leo. Mnatoka leo. Mnatoka leo. Mnatoka leo. Nimeanza operation kali Mwanza, Tanzania nzima na dunia nzima. Operation zimeanza kila mahali na kufikia. Na unaitazama kwa njia ya television, kama ulilishwa muhindi wa kuchoma ukapewa nyoka, leo nyoka unamtapika leo. Naruhusu hiyo nguvu na ikufuate hapo ulipo. Kwa jina la Yesu Kristo funguliwa. Achiliwa. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Unayefunga watu kupitia vyakula kwenye ndoto. Unayefunga watu kupitia vyakula kwenye ndoto. Unayefunga watu kupitia vyakula barabarani. Leo watu wote wanaachiliwa. Wote wanaachiliwa. Natamka waachiliwe. Natamka waachiliwe. Natamka waachiliwe. Natamka achiliwe. Jina la Yesu Kristo. Yes. Mayai ya nyoka yote yatoke tumboni. Fire!
Mara saba. Haya, mwachieni. Tumalizie hapo. Nataka nitoe sehemu zake za asili kwenye kibuyu alikozipeleka huyo mama. Kila siku anakuja analala naye kijana, anaamka amechoka, yuko hoi. Anapewa dozi mara 10 kwa siku. Na wewe unayelala na majini mahaba leo nakufungua na wewe. Unayelala na majini mahaba kila siku unapolala, mwanaume anakuja ana ndevu nyingi. Leo nakufungua kwa jina la Yesu. Huyo mwanamke anayekutokea kwenye ndoto, wewe kijana bado unasoma lakini kila siku unashughulika usiku kwenye ndoto. Hii nguvu inakufungua saa hii. Huyu malaika anayemfungua, huyu Mungu anayemfungua huyu kijana, na wewe anakufungua. Vijana wadogo mnaoshiriki matendo ya ndoa kwenye ndoto, mnaenda chumbani, bafuni, mnachelewa na sabuni zinaishia huko. Leo nawafungua wote. Masturbation, masturbation. Unaenda unachelewa bafuni, kumbe ni jini mahaba kesha chukua nguvu yako, anaenda unamaliza sabuni bafuni. Leo unafunguliwa. Leo nakufungua na wewe kijana ambaye sabuni zimeshaishia bafuni. Unamaliza masaa 3 bafuni. Leo nakufungua na wewe baba, wewe una ndoa lakini unachelewa bafuni na wewe. Leo naona unafunguliwa. Amina. Unasema nikiwa bafuni napata raha kuliko kwa kitandani. Sasa leo nakurudishia nguvu zako za kiume. Uliyenyang'anywa nguvu za kiume, wanadhishi majini mahaba, leo ziachiliwe. Achiliwa kwa jina la Yesu. Achiliwa kwa jina la Yesu. Naamuru nguvu za kiume zirudi. Sehemu za siri zirudi. Sehemu za siri zirudi. Achiliwa. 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 Jina la Yesu Kristo. Wewe mwanamke una ndoa, alafu unasema mume wangu anipi raha kama yule wa kwenye ndoto. Yaani kwamba mwanaume wa kwenye ndoto anakupa raha kuliko mume wako. Leo nakufungua na wewe. Sehemu zako za siri ziachiliwe mwanaume, mwanamke. Sehemu zako za siri ziachiliwe. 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 Ziachiliwe sehemu za siri ambazo zimechukuliwa na jini mahaba, mapepo ya baharini, mapepo ya kuzimu, malkia wa kuzimu. Achia sehemu za siri za wanawake. Nini? Kila tatizo lina chanzo. Na kama kila tatizo lina chanzo, basi tafuta chanzo cha tatizo, usihangaike na tatizo. Huenda na wewe pia ni mwanga wa nguvu za kiume zimepotea. Huenda pia na wewe ni mwanga wa matatizo kama hayo. Kila unapolala unaona wanawake wanakuja kwenye ndoto ni mwanaume na unashiriki nao tendo la ndoa. Jambo hilo ni zuri kwa akili za watu wa kawaida, lakini madhara yake ni makubwa sana katika watu wenye ufahamu. Huenda ni mwanamke, kila siku unaona mwanaume anakutokea ni giant, mpaka unafurahia, saa ingine una enjoy, unaona ni kama vile sasa yule mwanaume wa kwenye ndoto ni bora kuliko mwanaume wa kimwili. Nataka nikusaidie. Mimi ni baba wa kiroho na nimepita katika mambo mengi na ninajua mambo mengi sana. Hakuna jini mahaba zuri hata siku moja. Jini mahaba ni shetani yule yule ambaye ana uwezo wa kubeba hatima yako. Wewe mwenyewe ni mashahidi, baada ya kuwa unashiriki hilo tendo, maisha yako yakoje? Hakuna aliyewahi kulala na jini mahaba maisha yake yakawa halisi. Lazima yabadilike, maana tendo moja la jini mahaba linaondoa utukufu wa mtu. Ndio maana unakuta ulikuwa unakubalika kazini, lakini leo ladha ya kukubalika imepotea. Ulikuwa una uwezo wa kufanya vitu vinafanikiwa, lakini leo vitu vimeharibika, vimevurugika. Na kwa nini vimevurugika? Shetani ili avuruge mfumo mzuri wa maisha yako, ana tabia kupandikiza jambo fulani baya ili liharibu kile kitu halisi katika maisha yake. Na hiki kitu ambacho tumekiona katika eneo la Maombolezo 1, 2 hadi 3. Anasema analia sana wakati wa usiku. Analia sana wakati wa usiku. Kwa nini unalia sana wakati wa usiku? Ni kwa sababu kuna kitu kibaya kinapandikizwa katika maisha yako. Na kila kitu kikishapandikizwa lazima kikuharibie mfumo. Leo ninakuombea Mungu akusaidie sana. Jinsi Mungu alivyomsaidia huyu kijana unayemwona ambaye ameteseka zaidi ya miaka 10, Mungu nawe pia siku ya leo akuguse kwa namna ya ajabu ambavyo jinsi alivyomgusa huyu kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Yuda amehamishwa kwa sababu ya kuonewa. Shetani huhitaji kumuomba tu aje kukutesa, bali ana uwezo wa kufanya mpango wa kukutesa wewe. Wewe mwenyewe ni mashahidi, hicho kitu kipendi. Huenda kwa siku unashiriki tendo la ndoa na wanaume zaidi ya mmoja. Huenda kwa siku unakutana na wanawake wa kwenye ndoto zaidi ya mmoja. Wengine ni vijana wanasoma shule, Bado wanajitafuta katika maisha, lakini akiingia bafuni anamaliza masaa 2. Unajiuliza kuna shida gani huko bafuni huko? Je, maji yamekatika? Kumbe maji yako vizuri, lakini unashangaa sabuni ya kutumia wiki nzima inaisha ndani ya siku moja. Unajiuliza shida ni nini? Kumbe kijana kashaingizwa katika system ya tatizo sugu la masturbation. Anapoenda kule unakuta vijana wetu wanaharibika, anachelewa bafuni, kumbe anakuwa anajichua. Ni tatizo ambalo unaweza kuona ni zuri kama kijana, lakini madhara yake ni makubwa. Maana wako wengi wamefanya hayo, lakini mwisho wa siku wamepotezana sana katika maisha yako. Shetani anaweza akakutumia ukiwa kijana una miaka 12, anajua kwamba ukija kufikisha miaka 25 ya kuoa utakuwa una nguvu tena, utakuwa umepoteza direction, utakuwa umepoteza ladha ya kuwa mme bora. Ndio hii tunaanza kuona vyanzo vya mashoga mbalimbali. Unakuta mwanaume anamtamani mwanaume mwenzake, unakuta mwanamke anamtamani mwanamke mwenzake. Shida sio yeye, shida ni kwa sababu tayari amehamishwa. Shetani anapopandikiza ile mbegu ya uasi, mbegu ya uharibifu, anahamisha nafsi yako. Ndio hiyo kuhamishwa. Anapokuhamisha nafsi yako, anakuingiza katika option mpya, mfumo mpya, tabia mpya. Anasema kuanzia sasa wewe utakuwa unalala na jini mahaba, au utakuwa ukienda bafuni unafanya jambo fulani. Huenda nawe pia hiyo hali unakutana nayo mara kwa mara. Nataka hapo ulipo, hebu gusa tumbo lako, gusa kifua chako. Nataka niachilie maombi kwa dakika chache ambayo yataenda kukutoa kwenye hicho kifungo ambacho kinakutesa. Umetamani kutoka lakini umeshindwa. Leo nataka nikutoe kama pasta kwa ajili ya maisha yako mazuri na kwa ajili ya hatima yako nzuri na kwa ajili ya vitu vizuri. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu aliye mwaminifu, ninamkabidhi mwanao huyo mikononi mwako. Namkabidhi kijana huyu mikononi mwako. Namkabidhi baba huyu mikononi mwako. Ninapoachilia neema hii na nguvu ya maombi hii, Baba, ninakusihi ukamgusa huyo kaka, ukamgusa huyo dada, ukamgusa huyo baba, ukamgusa huyo kijana, kwa jina la Yesu Kristo. Jini mahaba uliyemng'ang'ania huyu baba, uliyemng'ang'ania huyo mama, unayemtesa mpaka mchana anapotembea anahisi anatenda tendo la ndoa, leo kwa nguvu ya hii madhabahu ninaiachilia, ninaiachilia, ninaiachilia kwa jina la Yesu Kristo. Achia jini mahaba, mwachie mama huyo, mwachie baba huyo, mwachie kijana huyo, mwachie kaka huyo, mwachie binti huyo. Wewe mwanamke unayemtokea kwenye ndoto, unayemtesa huyo kijana, uliyeharibu hatima ya maisha yake, leo ninaamuru achie kwa jina la Yesu, achie kwa jina la Yesu, achie kwa jina la Yesu. Naagiza nguvu ya Roho Mtakatifu, naituma nguvu ya Mungu saa hii. Uliyechukua sehemu za siri, uliyechukua maumbile yake ya sehemu za siri, unayatumia kila siku, unayatumia kila siku. Amekongoroka mama huyo kwa sababu ya shughuli kubwa unayomwingiza usiku wa manane. Amekongoroka kijana huyo, ana nguvu tena kwa sababu yako wewe jini mahaba. Unamtokea usiku wa manane, unamtokea mchana kweupe, unashiriki naye kila anapokaa kwenye kochi, anapokaa kitandani, usingizi unamchukua, anajikuta anashiriki hilo tendo na anakuta hilo tendo limetendeka. Leo ninatuma hiyo nguvu kwenye hiyo nyumba, natuma hiyo nguvu kwenye hiyo nyumba, natuma hiyo nguvu kwenye hiyo nyumba, natuma hiyo nguvu kwenye hiyo nyumba. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Wewe uliyechukua sehemu za huyo baba za kiume, uliyechukua sehemu za huyo mama za kiume, unazitumia kuzimu, unamwingiza kwenye matatizo ambayo ameshindwa kuyashinda. Siku ya leo, jini mahaba, ninatamka achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Nguvu kuanzia saa hii ninaituma saa hii. Uliyeshikilia sehemu zake za siri, uliyeshikilia nguvu za kiume, leo naziachia, leo naziachia, leo naziachia, leo naziachia. Hiyo nguvu inakuja, naituma kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ninamkomboa huyo mama, ninamtoa kuzimu alikopelekwa, ninakutenga naye saa hii. Ilo agano uliloliweka naye, agano la ndoa, ulimvisha pete ya uchumba, ukamvisha pete Ya ndoa, ukamvisha na shela, ukafunga naye ndoa, jini maaba. Leo unamwachia, unamwachia, unamwachia. Natuma nguvu ivunje hilo agano, iyeyushe hilo agano, ivunje hilo agano, na vunje hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na vunja hilo agano kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa namweka huru huyo baba, namweka huru huyo kijana, namweka huru huyo binti. Hiyo connection aliyounganishwa nayo kupitia sehemu za siri ukamuunganisha, leo ninakata mawasiliano, ninakata mawasiliano, ninakata mawasiliano, ninakata mawasiliano, ninakata mawasiliano, ninakata mawasiliano kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita na mara ya saba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa huyo mama awe wazi, awe huru, awe huru, atoke utumwani, atoke kwenye huo utumwa. Huyo baba atoke utumwani, huyo kaka atoke kwenye utumwa, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mungu akubariki sana na neema iwe juu yako, na tutakutana katika kipindi kingine kizuri, na Mungu atakuinua mpaka ushangae, na baraka za Bwana zitakuwa katika maisha yako yote. Amen, amen. Mungu akubariki sana, damu ya Yesu kufunike na Mungu akulinde. Leo umefunguliwa, usifungwe tena kwa jina la Yesu.